Jana palikuwa na mchezo wa ngumi kwa maana ya vitasa pale mkoani Mwanza, ambapo mabondia wetu wa Kitanzania ambao walikuwa wakienda kucheza main card na second card alikuwa ni Twaha Kiduku pamoja na Karimu Mandonga. Sasa Twaha Kiduku ndi bondia ambaye amepigwa na Mandonga naye amepigwa kwa technical KO, TKO na Twaha amepigwa kwa pointi. Sasa Mfaume kupitia peji yake ya Instagram aliandika hivi: nimekosa usingizi lakini nimesema moyoni, mimi ni mwanamchezo, lazima niheshimu maamuzi ya majaji na matokeo, maana ni mchezo. Kukosa usingizi si kwa matokeo, hapana. Huu ni mchezo na ndio matokeo, ila kukosa usingizi, najua kuna mtoto ataweka baikoko kwao. Championi Twaha sio kinyonge, tumejipanga tulipokosea. RIP Thomas Mashalu, uliwahi kuniambia kukosea ni wakati wa kwenda, never give up. Hayo ni maneno ya Mfaume akiandika kwenye peji yake ya Instagram kama kumwambia Twaha Kiduku, kwa maana ya alichokipoteza ni sehemu ya mchezo, isipokuwa hofu yake kubwa ni kuhusiana na mtoto kuna mtoto kwa wataweka baikoko. Watu wengi sasa wakawa wanajumlisha doti watu mitandaoni wakasema baikoko inatokea Tanga. Kwa hiyo ina maana Hassan Mwakinyo ndo mtu ambaye ameenda kulengwa hapo, kwa maana yeye atakuwa anafurahi kwa kile ambacho kimetokea baada ya Twaha Kiduku kupigwa. Watu wakawa wanahisi kama Mfaume ameenda kumdisi direct kwenda kumdisi direct Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekizungumza. Amesema kwamba yeye amekosa usingizi jana si kwa sababu ya matokeo, ila amekosa usingizi ni kwa sababu anaona kuna mtoto kwao ataika baikoko, kwa maana atacheza baikoko, kwa maana ya kufurahi kile ambacho kimetokea. Kwa watu wengi wakahisi kama Hassan Mwakinyo ndio mtu ambaye analengwa zaidi kwenye hii pointi ya Mfaume. Tukumbuke jana Hassan Mwakinyo aliposti video yake kwenye page yake Instagram akiwa anacheza baada ya Twaha Kiduku kupigwa kwenye pambano lake yeye na pamoja na Karimu Mandonga. Wote wamepigwa na wote walipata nafasi ya kudondoka chini mara mbili. Twaha Kiduku akidondoka mara moja, lakini Mandonga akiwa amedondoka mara mbili. Lakini baada ya pambano hilo Twaha Kiduku alisimama na kukiri kwamba amezidiwa na mpinzani wake, kwa maana ya South Africa ni bondia mzuri kuliko yeye, na amekiri kwamba amekosea na anaamini siku nyingine anaweza akajirekebisha na akafanya vizuri zaidi. Lakini pia amesisitiza kuomba pambano la marudiano ili kurekebisha pale ambapo anaona amekosea, kwa sababu yeye anaamini ana uwezo mkubwa sana, lakini ameappreciate kile ambacho kimetokea jana. Amemheshimu mpinzani wake kwa maana ya kupigwa kwa pointi, lakini pia amesema kwamba atajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine. Kwa hiyo point kubwa ni kuhusiana na Mfaume ambaye ameenda kumdisi Hassan Mwakinyo kwa kusema kwamba ataweka baikoko kwao ili kufurahi ama kufurahia kupigwa kwa Twaha Kiduku jana. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo amesema kwamba yeye aliposti video yake akiwa